Ni furaha iliyoje kukutana nawe tena na kukualika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze kwa muktasari.
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno.
Kuadimika kwa mafuta ya kupikia na sukari kwaiweka kikaangoni serikali bungeni.
Umezidi kupungua kwa asilimia 0.1.
Ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu yaonyesha mfumuko wa bei umepungua nchini.
La serikali ni kwamba kila hospitali ya rufaa ya mkoa ifike mahali ambapo itakuwa na kitengo kama hiki.
Serikali yatanua misuli yake kwenye sekta ya afya, sasa kusafisha damu hospitali ya Mloganzila.
Rais wa China Xi Jinping na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wakutana.
Na spika wa bunge Job Ndugai na wabunge wameendelea kuishinikiza serikali kutoa majibu juu ya kukwama kwa meli mbili zenye shehena ya mafuta ya kupikia, kitu ambacho kinatajwa kusababisha kuadimika kwa bidhaa hiyo na ikiuzwa kwa bei ya juu. Spika Ndugai kwenye kikao cha asubuhi alitoa nafasi kwa serikali kurejea na majibu kuhusiana na kukwama kwa bei hizo kunakosababishwa na kushindwa kubainishwa kwa mafuta yaliyopo kama ni ghafi au la. Spika Ndugai asubuhi alionekana kumbana waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage, huku akitaka kufahamu kwa nini limechukua muda mrefu kabla ya kupata mwafaka.
Mimi siku 4 nafuatilia swala hili na wahusika niko nao online. Tunafuatilia kusudi kila upande uwe na win-win. Mheshimiwa Spika, nimekuomba kwamba kabla ya saa 11 nirudi nikupe feedback wewe kwamba hao watu wanaofanya uchunguzi wamefikia wapi kusudi wananchi wasiumie bila sababu.
Niwaombe tu wenzangu serikalini, ni utamaduni duniani kote, waheshimiwa mawaziri hasa, kwamba tunapokuwa bungeni ni lazima tuseme ukweli. Yaani iko hivyo. Tukiligeuza bunge hili pakawa ni mahali pa kubangaiza bangaiza hivi, haitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo saa 11 tuje na maelezo ya jambo hili, kwa sababu kamati yako Mheshimiwa Waziri, labda mwenyekiti wa viwanda na biashara upo eh?
Semina ile ilikuwa imeandaliwa na viwanda na biashara, wakaja watu wa TBS, FCC na watu wa BRELA. Katika semina ile likajitokeza swala hili ambalo meli mbili za mafuta ghafi ziko bandarini kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, lakini taarifa zilizopo na document zinaonyesha kwamba TBS wamesema yale ni mafuta ghafi. Mkemia mkuu wa serikali, document zinaonyesha amesema ni mafuta ghafi. TRA wanasema sio ghafi, sio semi refined, yapo katikati. Tukauliza, je, TRA wana maabara yao?
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno. Hivi kweli nchi hii leo wale wote tuliosoma chemistry pamoja na mimi, hivi kweli kupima mafuta kujua kama haya ni semi refined au ni crude, hiyo ni rocket science? Kitu cha dakika 15 watu wanazunguka wanazunguka.
Na nilisema siku ile ya waziri mkuu, kama TRA amefika mahali hamwamini TBS, sasa yeye ana maabara yake, hamwamini mkemia mkuu huyu TRA ana maabara yake, pelekeni South Africa, pelekeni Nairobi, pelekeni London, dakika chache majibu unapata, unapiga kodi, swala limeisha.
Jioni bunge baada ya kurejea majira ya saa 12, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama akaliomba bunge kutoa muda zaidi kwa serikali hadi kesho jioni ili kutoa majibu ya kisayansi kwa sababu kuna mkutano unaoendelea chini ya waziri mkuu.
Mheshimiwa Spika, tulipokea maagizo yako na tulirudi serikalini kuyafanyia kazi kama ulivyotuelekeza. Mheshimiwa Spika, hivi sasa kikao cha kupokea matokeo ya uchunguzi wa kisayansi kutoka katika taasisi husika zote kinaendelea na kinaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na baada ya kikao hicho kukamilika, tunaliomba bunge lako liridhie taarifa ya serikali itolewe kesho jioni ili iwe taarifa kamilifu ya kutoa mwelekeo wa kutatua tatizo hilo kutoka serikalini. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Tunapokea maelezo haya na tunayakubali kwa jambo moja, kwamba kesho saa 11 kamili jioni tutaanza na hili. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, kesho 11 kamili jioni tunaanza na hili. Kama serikali haitakuwa na maelezo kesho 11 jioni, basi mimi nitalifunga kiaina, tutawaachia Watanzania.
Tusalie kwenye hoja za bidhaa za chakula zilizoibuliwa leo bungeni Dodoma, ambapo sakata la tofauti ya bei ya sukari kati ya Tanzania bara na Zanzibar limeibuka pia na kumsukuma spika wa bunge Job Ndugai kuitaka serikali kujipanga kwa kuandaa majibu yanayotosheleza juu ya bei ya bidhaa hiyo inayodaiwa kusababishwa na tofauti ya gharama za uzalishaji viwandani. Rahabu Fred ana taarifa kamili.
Bungeni Dodoma, swala la bei ya sukari linajitokeza na kumuinua waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji ili kutoa ufafanuzi wa kilichoulizwa na mbunge wa Baraza la Wawakilishi Jako Hashimu Ayubu.
Mara kadhaa, Mheshimiwa Spika, tukifika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pamekuwa na kadhia hii ya kupunguzwa wa sukari. Haioni serikali imefika wakati ipunguze punguzo hili ili kulinda wananchi, ukizingatia wananchi ndio walioweka serikali hii madarakani. Na si aibu viongozi wetu Zanzibar au marais wetu mara nyingi kafika mwezi mtukufu wa Ramadhani huondoa ada hii.
Katika swali langu la msingi nimeeleza kwa nini sukari inayozalishwa Tanzania bara inakuwa na gharama kubwa. Nimesema tumeamua kusimamia viwanda hivi ili tuweze kuzalisha ajira. Sasa kuhusu kupunguza, nimeeleza kwamba ushuru kwa makubaliano yetu ya East Africa ni 100%. Tumepunguza kutoka 100% kuja 25. Tumeshapunguza kuja 25%.
Hata hivyo, majibu ya Waziri Mwijage yanaibua maswali zaidi kutoka kwa mbunge wa Mpendae.
Pamoja na majibu mazuri sana ya waziri, lakini katika majibu haya kuna swali la msingi ambalo waziri naona kalikimbia nalo, ni kwamba Zanzibar kuna kiwanda cha sukari kinazalisha na kinauza sukari ile kwa 65,000 na hawaagizi sukari kutoka nje. Wao wamewekeza, wanazalisha sukari, wanauza 65,000 kwa wananchi wa Zanzibar. Swali la msingi ni kwamba viwanda vyetu vya bara kwa nini hawawezi kutushushia bei saa hizi? Na ushahidi kamili ni huu ambao ninatoa na bunge hili lisikie sasa hivi, ni kwamba sukari sasa hivi katika soko la dunia linauzwa kwa bei ya shilingi dola 390. Ukilipa kodi ya 25% na VAT 18%, sukari hiyo inasimama kwa bei ya 65,000. Leo Watanzania tunalanguliwa kwa kuuziwa sukari hiyo 110,000. Kwa misingi gani?
Gharama za uzalishaji kwa viwanda vya bara ziko juu kuliko Zanzibar. Naomba, nimepewa muda, muache niwaeleze.
Zanzibar sukari haitoshi kwa.
Naomba niwaeleze, hili swala sio rahisi namna hiyo mnavyofikiria. Ndiyo, sio swala rahisi.
Kesi nyamaza.
I'm very good in talking, I can talk. Simple, rahisi. Mheshimiwa Turuki, ulipopewa kibali na serikali kuagiza sukari, kwa nini wewe ukuuza bei rahisi?
Spika Ndugai akaamua kuiagiza serikali ijiandae na kuwasilisha majibu yaliyojitosheleza juma lijalo.
Swali hili ni la msingi sana kwa maisha ya wananchi wa Tanzania na kwa kweli halijapata majibu. Kwa hiyo tutalipanga tena kwenye maswali ya wiki ijayo ili serikali tuletee majibu ya uhakika. Kama kweli wananchi wa Tanzania bara wanalazimika kulipa mara mbili ya bei inayouzwa Zanzibar kisa tu kulinda wenye viwanda, haiwezekani hiyo.
Wakazi wa Tanzania bara na visiwani wameelezea hali halisi ya bei ya sukari na kudhihirisha gharama ni nafuu visiwani kuliko bara.
Lakini kwa kilo sasa hivi tunategemea tunauza kwa 1700, 600 na kwende hapo tu basi.
Nyingi nilizotembea, basi bei inakuwa inapanga serikali kwa bidhaa zote na huwezi kukiuka. Bei ya sukari inapangwa, serikali inapanga nchi nzima iuzwe bei hii, na ukizidisha unashtakiwa.
Sukari iko juu, kilo 50 unanunua 113,000 mpaka 112,000. Kwa hiyo tunaomba serikali waliangalia hili ili na sisi tuweze kufanya biashara, tuweze kulipa kodi.
Awali kilo 25 ilikuwa shilingi 56,000, kwa sasa 58,000. Upatikanaji wake ni mgumu kidogo. Kuna wengine wanaweka sukari wanaficha. Ukienda kununua sukari wanakuambia hamna. Wanasubiria Ramadhani ianze ili waipandishe.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa ripoti ya mfumuko wa bei wa taifa ambao umepungua kwa asilimia 0.1 kutoka asilimia 3.9 mwezi Machi hadi asilimia 3.8, ikiwa ni matokeo ya kasi ya mabadiliko ya bei ya bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Aprili mwaka huu. Mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa ya watu na makazi Ephraim Kwesigabo amesema kupungua huko kumechangiwa na kushuka kwa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula ikiwemo mahindi kwa asilimia 5.2, unga wa mahindi kwa asilimia 5.6, maharage na mihogo. Akibainisha mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, amesema kwa Uganda mfumuko wa bei umepungua hadi asilimia 1.8 kutoka asilimia 2.0 kwa mwaka ulioishia mwezi Machi, huku nchi ya Kenya mfumuko huo wa bei umepungua kutoka asilimia 4.18 hadi asilimia 3.73.
Umezidi kupungua kwa asilimia 0.1. Kwa watu ambao mnakumbuka, sasa hivi bei ya mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Aprili umepungua hadi asilimia 3.8 kutoka asilimia 3.9 mwezi Machi 2018. Kuna bidhaa ambazo zinaonekana mwezi hadi mwezi mabadiliko yake ambazo zimesababisha kuongezeka hadi mwezi hadi mwezi. Mchele umeongezeka kwa asilimia 1.2. Wakati kule nilikwambia ya mchele tofauti, si ndio? Mwaka kinachoishia kipindi fulani. Mfumuko wa bei tunaposema kasi yake imepungua, wanaenda sokoni wakute bidhaa zimeshuka. Waende madukani wakute bidhaa zimeshuka. Waende hospitalini au sehemu yoyote ya huduma wakute huduma gharama zake zimeshuka. La, sio hivyo.
Ni Ephraim Kwesigabo, mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa ya watu na makazi. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema ipo katika mkakati wa kuweka kitengo cha kusafisha damu katika kila hospitali za rufaa za mkoa ili wananchi wanaokabiliwa na maradhi ya figo na kufikia hatua ya kuhitaji kusafisha damu wapatiwe damu hiyo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya alipozindua kitengo cha kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo pamoja na kitivo cha utafiti Juu ya vyanzo vya magonjwa ya figo katika hospitali ya taaluma na tiba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Wakati hospitali ya taifa ya Muhimbili imeanza kutoa matibabu rasmi ya upandikizaji wa figo, tayari hospitali ya tiba na sayansi ya kampasi ya Mloganzila imezindua kitengo kipya cha kusafisha damu, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni maandalizi ya kwenda kutoa tiba ya kupandikiza figo, ambayo kwa mujibu wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ulisubisya, amesema kwamba kufuatia uzinduzi wa kituo hiki utaenda kupunguza gharama za usafishwaji wa damu kwa wagonjwa wa figo.
Lengo la serikali ni kwamba kila hospitali ya rufaa ya mkoa ifike mahali ambapo itakuwa na kitengo kama hiki, kwa sababu changamoto tulionayo, magonjwa ya figo hayachagui mahali pa kutokea, yani hayako Dar es Salaam peke yake. Kwa yako yaliyoko Katavi, yako yaliyoko Rukwa, yako yaliyoko Kagera, yako yaliyoko Mwanza, Mara. Kwa sasa tukiwa na vituo huku peke yake, ina maana kwamba na wagonjwa wahamie huku ili waweze kupata hiyo huduma, kitu ambacho hakitawezekana.
Katika hatua nyingine, Dr. Ulisubisya amewataka madaktari hao kutumia kitivo cha utafiti kwa kina ili kugundua chanzo cha magonjwa ya figo na namna ya kuzuia magonjwa hayo.
Jambo la msingi katika taasisi hii sio kufundisha madaktari watakaobobea katika tiba. Nafikiri taasisi hii iko kutupatia weledi mbalimbali utakaotusaidia sisi wananchi kujikinga tusiugue magonjwa, kwa sababu kinga ndiyo afua inayojulikana sustainable kwa afya za wanadamu. Tukiendelea na utaratibu tu wa kusema tutawatibu, itafika mahali hatutakuwa na rasilimali ya kutosha kukidhi mahitaji ya hizi afya.
Mkuu wa kitengo cha kusafisha damu katika hospitali ya Mloganzila amesema kuwa kitengo hicho kina jumla ya mashine 12 za kisasa.
Kina uwezo wa kutoa tiba kwa wagonjwa wenye maambukizi na wasio na maambukizi, na ni kitengo ambacho kinaweza kuhudumia wagonjwa 36 kwa siku au kutoa matibabu zaidi ya 10,000 kwa mwaka.
Magonjwa ya figo yanaongezeka kwa kasi kubwa duniani, hususan katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo inakadiriwa kuwa kuna wagonjwa 7 hadi 14 wa figo kwa kila watu 100, na kwamba ifikapo mwaka 2030 katika wagonjwa 100 wa figo duniani, wagonjwa 70 watakuwa ni wakazi wa ukanda huo wakiwemo Tanzania. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Jeshi la polisi Iringa lamshikilia mkandarasi anayedaiwa kufanya ubadhirifu. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo atoa siku 45 soko la feri lipendeze.
Na tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hilary. Jeshi la polisi mkoani Iringa linamshikilia mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MNM Engineering Service Limited, Mhandisi Godwin Mshana, kwa tuhuma ya kujenga chini ya kiwango ukumbi wa mikutano ya Chuo Kikuu cha Mkwawa, akituhumiwa kwa ubadhirifu wa fedha uliovumbuliwa na Rais Dr. John Magufuli. Zura Zuheri ana maelezo zaidi.
Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amesema mhandisi Mshana ambaye ni mkandarasi amekamatwa Mei 3 akiwa nyumbani kwake, ikiwa ni siku moja baada ya rais kutoa agizo hilo.
Napenda kutoa taarifa kwenu jioni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tayari tumemkamata mkurugenzi mtendaji wa MNM Engineering Service Limited aitwaye Godwin Gerson Mshana. Huyu ni mhandisi, kabila yake ni Mpare, miaka 62, Mkristo na ni mkazi wa Gangilonga A.
Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Iringa Aidan Ndomba amesema baada ya mkandarasi huyo kukamatwa, kikosi chao kinaendelea na uchunguzi wa ujenzi huo ambao thamani yake inaonekana kuwa juu zaidi ya thamani halisi ya jengo.
Kwetu sisi tunaona ni swala Kijinai. Kwa hiyo tukaamua tuunganishe nguvu kwa kuunda kikosi kazi cha pamoja, na kama alivyokwisha kusema kamanda kwamba mkandarasi aliyejenga lile jengo ambalo inaonekana kwamba thamani yake halisi iko juu kuliko thamani halisi ya ile jengo ameshakamatwa, na sisi tunaendelea na upelelezi ili tuweze kupata ushahidi wa kutosha na kumchukulia hatua zinazostahili.
Amesema mkandarasi huyo alifanya kazi hiyo kwa miaka 4.5 kwa shilingi bilioni 3.6 bila kumaliza ujenzi huo ambao baadaye uliendelezwa na mkandarasi mwingine na kufanya thamani yake ifikie shilingi bilioni 8.8. Rais Magufuli akiwa katika ziara yake mkoani Iringa alitembelea chuo cha Mkwawa na kubaini ubadhirifu huo uliofanyika katika ujenzi wa ukumbi, hali iliyomlazimu kutoa maagizo ya kukamatwa kwa wote waliohusika na ujenzi huo. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo ametoa siku 45 kwa uongozi wa soko la kimataifa la samaki la Feri jijini Dar es Salaam, huku akiwatathmini viongozi wa soko hilo kama wanafaa kuendelea kulisimamia au la. Waziri Jafo ametoa agizo hilo kutokana na kutoridhishwa na mazingira ya soko hilo, ikiwa ni pamoja na ubovu na uchafu wa miundombinu sokoni hapo. Estabela Malisa anatuarifu.
Ni katika soko la samaki hapa Feri jijini Dar es Salaam ambapo waziri wa TAMISEMI amefika hapa kwa ajili ya kujionea hali halisi na kutoa siku 45 ya ujenzi wa barabara na maagizo mengineyo, huku akitathmini uongozi wa soko hili ili kuhakikisha kwamba soko hili mapato yale yanayoingizwa kutokana na wafanyabiashara wanaofanya hapa basi yawe yanakizi au yanawasaidia wale wafanyabiashara wote wanaohusika katika soko hili.
Hapa kuna biashara ya fedha, hakuna biashara ya maneno hapa. Naomba nikwambie, hapa inaonekana uongozi wote umeoza. Mahesabu yenu kwa mwezi mnakusanya kiasi gani hapa soko la Feri?
Inategemeana na hali ya mwezi wenyewe, lakini milioni 90.
Kiwango cha chini kabisa au milioni 90 kwa soko la Feri. Wafanya biashara wote Feri milioni 90. Wewe ingekuwa ndo kama soko lako hapo unakusanya kodi, ungekuwa unakusanya milioni 90 hapa kwa mwezi. Kama wewe ndo soko lako hili na wewe ndo umejenga umati huu wote, ungekuwa unakusanya milioni 90.
Mheshimiwa Waziri, hatukusanyi kwa kila mtu anayekuja hapa, lakini kuna vyanzo maalum ambavyo tunavikusanya.
Inawezekana kuna wizi na ufisadi mkubwa. Huwezi kuniambia mmeshindwa kuziba shimo kama hili kwa milioni 36. Viongozi mmepewa dhamana, mko hapa milioni 36, umati wa huu wote mnafanya biashara mnashindwa milioni 36. Nitachofanya nitaenda kuangalia kama mnatosha kukaa hapa au hamtoshi. Ungekuwa meneja ambao nimekukuta kipindi kile, alafu leo unakuja, manake nisinge kuelewa. Naambiwa sio kesho kutwa kikao cha bodi kitakaa. Kikao kikae, kipitishe hayo yote, baada ya siku 45 marekebisho yote yafanyike katika soko hili la Feri.
Mbali na ubovu wa miundombinu katika soko hilo, ikaibuka changamoto nyingine ya kutokuwepo kwa eneo la mamalishe na babalishe.
Naomba meza za kunalishia samaki hamna. Kila siku tunapewa taratibu, kesho kesho kesho. Kwa nini watu hapo wanafanya biashara siku zote afu meza hawana?
Mheshimiwa Waziri, meza zipo isipokuwa zimechakaa.
Sasa meza zimechakaa, wewe meneja wa soko, meza zimechakaa na hawa ndio wateja wako wanafanya biashara. Kwa nini kama meneja wa soko usisimamie?
Vyoo vichafu, maji hakuna, na humu ndani tunatoa ushuru mkubwa tu.
Tarehe 9 Disemba Rais alikuja akatuona akasema hawa malishe msiwafukuze, wafanyeni utaratibu wasajili waendelee na biashara zao. Lakini tumevunjiwa na tumefukuzwa, hatuna sehemu tena ya biashara.
Nimepata malalamiko ya kina mama na kina baba wanaofanya biashara ya mama ntilie kwamba wengine wamefukuzwa katika swala zima la operation ya madawa ya kulevya. Zoezi lile lilipopita na wale wakafukuzwa moja kwa moja. Ainisheni yale maeneo ambao wao wanafanya biashara, mwatengenezee mazingira yao waendelee kufanya biashara kwa sababu ndio sehemu yao ya uchumi, na watu wanaofanya kazi hapo wanatakiwa mchana waende wakale chakula maalum sehemu fulani.
Kabla ya kuzuru soko la samaki Feri hii leo, mwaka juzi Waziri Jafo akiwa naibu waziri wa TAMISEMI alifika pia kwenye soko hilo kujionea hali halisi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Umoja wa Ulaya unatarajia kuanza kuadhimisha kumbukumbu ya tamko la Schuman ambalo huadhimishwa kila mwezi Mei kuanzia tarehe 9 kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika sekta kadhaa zikiwemo kilimo, elimu na usawa wa kijinsia. Kwa mujibu wa afisa mawasiliano wa umoja huo Susan Mbise, kumbukumbu hiyo ya Schuman imekuwa ikiadhimishwa kwa takriban miaka 68 sasa.
Kuna dhima kuu ambayo itaangaliwa katika siku hii na ni swala la jinsia, yani usawa wa kijinsia na kilimo. Na kwa sababu tunaelewa kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania, lakini ni eneo kubwa ambalo vile vile Umoja wa Ulaya unatoa msaada wake, na ni kuonyesha kazi mbalimbali na support mbalimbali ambayo inatolewa na Umoja wa Ulaya na nchi za Umoja wa Ulaya katika sekta ya kilimo, lakini vile vile katika swala la usawa wa kijinsia. Na kikubwa ni kuelewa kwamba katika nchi ambayo asilimia 50, 51 kwa 49 ni wanaume kwa wanawake, ni muhimu kwamba swala la usawa wa kijinsia linachukuliwa maanani katika kufikia uchumi wa viwanda, uchumi wa wakati.
Ni Susan Mbise, afisa mawasiliano wa Umoja wa Ulaya. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewaonya watumishi wa wizara yake kuhakikisha wanatunza siri na nyaraka za serikali badala ya kuziacha ovyo na kuangukia kwenye mikono ya wanasiasa, kwani kufanya hivyo ni uvunjifu wa kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Waziri Mpango amesema hayo Dodoma alipofungua baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo, ambapo pamoja na mambo mengine amewakumbusha kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa utumishi wa umma katika utendaji wao wa kazi.
Kwa hiyo niwakumbushe kutotumia nyaraka au taarifa za ofisi za umma kwa masuala ya kisiasa. Maana huo ni uvunjaji wa taratibu za utumishi wa umma. Kila mtumishi azingatie kuwa taarifa tunazozipata kutokana na majukumu tuliyonayo basi haziachwi ovyo ovyo na hatimaye kuangukia mikononi mwa watu wasiohusika. Hili ni muhimu sana. Tuko katika kipindi kigumu. Unapokuta dokezo la mlipaji mkuu wa serikali liko kwenye mitandao, hili si sawasawa.
Makala ya Siha Yako yaonesha watu wanaojitokeza kutaka kuuza figo hospitali ya Muhimbili. Na waliokuwa wafanyakazi wa Kashia walalamika kutolipwa mafao yao kupitia NSSF.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Na sasa tujiunge na Jen Shirima kwenye makala ya Siha Yako.
Mwishoni mwa mwaka 2017, Hospitali ya Taifa Muhimbili ilianzisha huduma ya kupandikiza figo kwa wagonjwa ambao figo zao zote mbili hazifanyi kazi, na hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya wagonjwa 4 walipandikizwa figo, kazi ambayo kwa mujibu wa hospitali hiyo ilifanyika kwa mafanikio. Hatua hiyo imevutia baadhi ya watu kuanza kujitokeza au kuwasiliana na Hospitali ya Taifa Muhimbili wakiomba kuuza figo kwa wahitaji wa kiungo hicho ili waweze kujikimu kimaisha, huku sheria za nchi na duniani kote haziruhusu biashara ya figo.
Watu wamejitokeza kwa wingi, wanasema wanataka kuuza figo. Ukiwauliza nini, anasema bwana, nataka kujikimu, niuze angalau nipate hela kidogo ya matumizi na shughuli fulani nyingine za kimaisha, za kibiashara na kadhalika. Na hawa ukiwauliza sana watakwambia wanauza kuanzia shilingi milioni 30 na kuendelea. Sasa katika nchi yetu sheria haziruhusu, na sio nchi yetu tu, duniani nzima. Mwaka 2004 ilitokea azimio moja linaitwa la Istanbul kule Uturuki, kukataza kabisa, na sio swala la kisheria, kutakatisha figo, kukataza kabisa Shughuli hii. Na hii tunafanya hivi kwa sababu gani? Kwanza, tukisema wale wenye pesa ndio waweze kununua, ina maana wasio na pesa hawatawekewa figo. Hiyo ni kwanza. Pili, kwa hiyo tunasema tunamlinda yule ambaye ni mpokeaji. Ya tatu, na hata aliyetoa. Ukitoa figo yako hovyo hovyo, inaweza ikatupwa huko, ukawa imepelekwa tu na isifanye kazi. Na kwa hiyo tunakataza jambo hili. Toka Januari mpaka mwaka huu, mpaka mwezi huu wamefika 7. Hata wiki iliyopita wengine wanatuma email, wengine kuna mmoja alituma email kutoka London, wengine wanatuma mpaka SMS na wengine wanakupigia simu. Tuna dawati, tuna darasa, tuna jalada kabisa tumefungua, tunawapokea, tunaelimisha. Tunajua ni watu wana mambo yao na hatuwezi kuwakimbiza au tukaona ni watu wa ajabu ajabu. Hapana, tutakaa nao, tunawaelimisha, tunawafuatilia.
Kwa mujibu wa mtaalamu huyu, kutoa figo kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa hakuna shida yoyote kwa mtoaji, kwani kuna watu wanaozaliwa na figo moja na wanaishi bila matatizo.
Katika kutoa figo tunawahamasisha kwamba ukitoa figo hutapata shida yote, kwa sababu kama nilivyosema kuna kundi kubwa la watu ambao wamezaliwa na figo moja tu, na wengine figo imepata shida wakatolewa na wanaishi vizuri. Na hawa watu kama nilivyosema ni salama, wamepimwa vizuri sana.
Vigezo mbalimbali huzingatiwa kabla ya mtoaji figo kumpa mgonjwa.
Ifanane kwa karibu kabisa na mpokea figo. Pili, isiwe na maambukizi, isiwe na hata mauvimbe yoyote, hata makansa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunasema. Sasa katika kutoa figo, mtu wa karibu ni anaweza kuwa baba au mama, anaweza kuwa ndugu mliyezaliwa pamoja, anaweza kuwa mtoto. Ikikosekana inaweza kwenda hata binamu. Wakati mwingine tukishindwa kabisa tunaweza kusema okay, hata mke wake au mume wake.
Kuna sababu nyingi tofauti zinazoweza kusababisha ugonjwa wa figo na hatimaye kushindwa kufanya kazi, yakiwemo magonjwa kama kisukari na shinikizo la damu. Hivyo ni vyema kuhakikisha kuwa kiwango cha sukari kwenye damu pamoja na shinikizo la damu vinakuwa katika viwango vya kawaida. Jane Shirima, Azam News, Siha Yako.
Naam, wabunge wameendelea kuiomba serikali kutenga fedha nyingi zaidi kwa Wizara ya Maji na Umwagiliaji kutokana na miradi mingi ya maji kutokamilika, hatua inayosababisha wananchi wengi kukosa huduma hiyo muhimu. Temaluki Kasuga anatueleza zaidi.
Ni siku ya pili wabunge wakiendelea kuchangia mjadala wa makadirio ya bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji ambayo wizara iliwasilisha mezani ikitaka kuidhinisha kwa zaidi ya bilioni 700.
Takwimu hizi zinaonyesha kwamba kila mwaka kwa kutopeleka maji safi na salama tunapoteza bilioni 301. Mpaka lini kama taifa tutakubali udhaifu huu? Nimesoma ripoti ya kamati, wanasema tumepeleka kwa asilimia 22 tu za fedha zile. Kwenye umwagiliaji ndio usiseme.
Upinzani tukisema tunataka mawaziri wasitokane na mfumo wa vyama vya siasa ni kwenye tija kama hii. Maana wakipatikana mawaziri wenye taaluma, unapoingia kwenye miradi kama hii hutapendelea huko unakotaka upate kura wewe. Sisi wote wabunge tunataka turudi humu ndani.
Niipongeze sana serikali. Ukilinganisha bajeti ya mwaka jana, mwaka huu ambao tunamaliza, kwa upande wa maendeleo, fedha za maendeleo mwaka huu serikali tofauti na mwaka jana ambapo sehemu kubwa ya bajeti ya maendeleo ilikuwa ya kutoka nje. Safari hii bajeti ya maendeleo ni fedha zetu za ndani.
Haiwezekani watengewe bajeti yote hii afu ende kupata tu pesa kiasi kidogo, wakati wenyewe tunasema tuna nia ya kutaka kumtua mama ndoo kichwani. Kutokana na haya mambo yanayotokea kama hivi unavyoona hii michango na vitu vingine, tunashindwa hasa kusimamia uzalendo ule tunaohitaji wa kuweza kwenda kumtua mama sasa ndoo kichwani. Tumebakisha tu kwenda kusifia. Tunafikiri hii ndio sifa ya msingi ya ubunge, badala ya kuisimamia na kuishauri serikali. Tumebakisha kupongeza badala ya kwenda kutoa michango yetu ili iweze kuimprove ripoti zilizoko pale.
Maneno mengine jamani, tunaambiwa ukweli tu.
Kwa sababu hata tukimlaumu waziri, naibu wake, katibu mkuu, tutakuwa tunawaonea tu. Maana ukiacha ile mfuko wa maji, serikali imetoa 11% tu ya vyanzo vya ndani kwa wizara hii. Kwa hiyo actually kwa sababu tu watu wa Wizara ya Fedha hawapo hapa, lakini tukiwapata mpaka kesho itabidi wasimame hapa watuambie hivi. Sasa watafanyaje? Mtasimama mtawalaumu hivi? Hata ungekuwa wewe ndo waziri ungefanyaje sasa kama hela ukupata?
Makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji inatarajiwa kupitishwa hapo kesho. Kutoka hapa Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Naam, wakulima wa mpunga visiwani Zanzibar wametakiwa kuongeza uzalishaji wa zao hilo ili kufikia tani 57,000 kwa mwaka kutoka tani 23,000 wanazozalisha sasa. Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Rashid Ali Juma ametaka uzalishaji huo uongezwe wakati wakizindua mashine ya kutengeneza mbolea ya vidonge. Mtumwa Saidi anakuja na maelezo zaidi.
Akizindua mashine ya utengenezaji wa mbolea ya vidonge ambayo ni kwa mara ya kwanza kuwepo nchini, amesema endapo wakulima wakichangamkia fursa ya kutumia mbolea hiyo wataweza kulima zao la mpunga kwa asilimia kubwa.
Endapo utakuwa na mchele wa kujitosheleza, nchi yetu itaingia katika sura mpya ya nchi ambazo hazina umaskini, kwa vile tu tunajitosheleza kwa chakula ambacho tunakihitaji.
Aidha, ameelezea kuwa kiroba kimoja cha mbolea hiyo kinaweza kutosheleza hekta moja, hali ambayo itawanufaisha wakulima kulima kwa kiwango kikubwa na kutopata hasara kununua mbolea mara kwa mara.
Sasa matumizi ya mbolea zenye ufanisi na kutumia mbinu bora za uzalishaji zina umuhimu wake, ni kuwapa moyo, motisha na uwezo wakulima wetu na kupata hamu ya kuendeleza kilimo kama walivyokuwa na asili hapo nyuma.
Mkurugenzi mkuu wa mradi wa nafaka James Frock amesema utumiaji wa mbolea ya kidonge unaweza kuongeza uzalishaji wa mbogamboga nchini na kusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira.
Mafanikio ya teknolojia hii ya kilimo itawafikiri wakulima wengi zaidi. Kupunga kwa uagizaji ya mchele Zanzibar kwa kuwa wakulima wa mpunga wa Zanzibar wataweza kuzalisha kwa ajili ya familia zao na kuuza ziada kwenye mapato na wakazi wa Zanzibar.
Hii mbolea kweli imeleta mabadiliko na tayari tumeshaitumia katika bonde letu, na wiki hii tu iliyopita wakaguzi tayari wamekuja kuangalia hilo shamba, tayari lipo na mabadiliko tayari yameonekana.
Kwa hiyo tunahisi kwamba hii itatuzalishia, inakuza kwa haraka zaidi na inaongeza uzalishaji wa mpunga. Kwa hiyo tunashukuru serikali pamoja na utaratibu wa serikali kuweza kutuletea mbolea hii, itatusaidia zaidi uzalishaji na kuongeza kasi ya kilimo cha mpunga na hata matumizi mengine.
Mashine hii inaweza kuzalisha tani 3 za mbolea kwa siku na kwa mwaka pia inaweza kuzalisha tani 1000, ambapo pia itawanufaisha wakulima wa kilimo cha mpunga na mboga mboga, ambapo mbolea hii pia itaweza kuuzwa Unguja na Pemba. Kikubwa ni kuwapa fursa wakulima kutumia mbolea hii ili waweze kuzalisha mpunga kwa wingi zaidi pamoja na mboga mboga. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Naam, saluni za kiume za kisasa zimekuwa ni sehemu ya wasichana kupata ajira. Lakini sasa kuna madai yanaibuka kwamba kuna biashara ya ngono ambayo inafanyika kwenye baadhi ya saluni hizo mkoani Mwanza. Innocent Alois amefuatilia hili.
Wapo wanaosema ili kukuza biashara ni lazima kuwa mbunifu, huku wengine wakibainisha uwekezaji wenye tija na mitaji. Lakini kwa biashara hii ya vinyozi, vivutio ndio haswa vinavyohitajika ili kuwanasa wateja.
Unajua siku zote biashara ili iweze kuwa biashara, watu wanahitaji kivutio.
Vivutio hivyo ni wasichana wanaoajiriwa ili kuwaosha vichwa na kuchua miili ya wateja. Huyu ni Mary Brasho, mhudumu katika moja ya saluni za kisasa katikati ya jiji la Mwanza.
Nimeanza kufanya kazi ya saluni tangu 2010 mwezi wa 9.
Kikwazo kikubwa kwake ni mitego na ushawishi wa kimapenzi kutoka kwa wanaume wa Kwale.
Mteja anapoingia kwenye chumba cha massage Akiwa kule katika unamfanyia masaji, anakuhitaji kimwili.
Mi mwenyewe binafsi imenikuta, lakini huwa inaniumiza sana, na mtu huwa anamwambia kabisa, mimi si wale kama unaowadhania ama ambao umeshakutana nao,
Inaelezwa kuwa hali hii inatokana na baadhi ya wasichana wenye hulka kujiingiza kwenye kazi hii kwa lengo la kuwanasa wanaume wenye uchu.
wale madada wa usiku. Kwa hiyo upande wa nje biashara yao imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo wameona sehemu rahisi ya kuweza kupata wanaume ni sehemu ya saluni hizi za barber shop. Kwa hiyo unakuta wanajikita kwa upande wa saluni, unakuta wajui kazi au wajui nini, wanafanya hivyo. Lakini sasa hivi sasa imekuwa ngumu kwetu sisi ambao tunaingia kwa ajili ya kufanya kazi, inatuharibia sana.
Stella Njau ni mkuu wa chuo cha Nifo kinachotoa mafunzo ya masuala ya urembo jijini Mwanza. Amekemea tabia ya wasichana wanaojiingiza kwenye kazi hiyo kwa lengo la kuwanasa wanaume.
Mwanamke anapotoa huduma, kuna viungo vya mwanaume anavyovishika, na yeye ni binadamu eh? Kuna viungo vya mwanamke kusisimka, lakini wewe kama mfanyakazi unatakiwa ujue hii ni sehemu yangu ya kazi. Unaweza ukamexcuse, kaka, samani, naomba nikuache kama dakika 5 nitarudi. Wewe toka nje.
Aidha, ili kudhibiti vitendo vya ukahaba na biashara za ngono kwenye saluni za kiume, ushauri umetolewa kwa serikali.
Maana unaweza kukuta kwenye barber shop zingine kuna wavuta bangi, kuna watu wanatumia madawa huko kwenye hizo barber shop, lakini nje unaiona ni barber shop nzuri.
Vyombo vya usalama vipo, sheria zipo, taratibu zipo. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia na kubaini na baadaye basi kuchukua hatua.
Na nyuma yangu ni binti ambaye amejiajiri katika shughuli hizi za saluni za kiume. Changamoto na madhila wanazokutana nazo katika shughuli zao ni nyingi, na matarajio yao ni kuona vyombo vya dola vinachukua hatua stahiki kwa wale wote wanaochafua kazi yao. Naitwa Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Naam, hii sijui utaitaje. Mimi ni kila kitu cha moto sana. Nadhani hata na wewe lazima upulize kupunguza ule ukali wa moto. Kama chai ikiwa moto sana ndio inakunguza kwenye midomo. Sasa inapotokea hivi inakuwaje sasa? Unasemaje Rose?
Ile si kuni ile anatafuna.
Kuni na ni kuni ya moto na anapuliza kukoleza moto.
Anakula kuni. Sasa anakoleza moto na anajua kwamba anapooza moto.
Naam, binadamu sisi tuna mambo mengi sana. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno.
Kuadimika kwa mafuta ya kupikia na sukari kwaiweka kikangoni serikali bungeni.
Umezidi kupungua kwa asilimia 0.1.
Ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu yaonesha mfumuko wa bei umepungua nchini.
La serikali ni kwamba kila hospitali ya rufaa ya mkoa ifike mahali ambapo itakuwa na kitengo kama hiki.
Serikali yatanua misuli yake kwenye sekta ya afya, sasa kusafisha damu hospitali ya Mloganzila. Naam, kwa leo basi ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Tunafurahi sana umekuwa nasi tangu tulipoanza. Usiende mbali kwa sababu Fatuma Chikawe anakuja na mshike mshike viwanjani. Wapenzi wa michezo, mambo mazuri yanakuja, usiende mbali kama nilivyosema awali. Ulikuwa nami Charles Hilary, tukutakie usiku mwema, alamsiki.
Mimi ni Rose Mrutu.